Sasa sisi tuko kwa njia, tunatoka Indiana, hata bado tuko Indiana, tunaelekea nyumbani kwenda Kentucky. Mama Jimmy, safari imekuwaje?
Ilikuwa mzuri sana, nilipenda sana.
Yep. Unajua sisi tumeenda Indiana ni kama siku 5 ama nafikiri siku 5. Tulikuja Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Leo ni Monday. So ni kama tu karibu siku 5 hapo. Kama tuko Indiana, tuko kwa marafiki na imekuwa mzuri sana, nashukuru Mungu. Tulikuja kwanza hiyo Wednesday, kuna mkutano ilikuwa, alafu kesho yake tukakaa na marafiki na tuseme yeah, ni kama wanasemanga fellowship, sijui utasema aje, kushirikiana tu, ni kushirikiana tu mambo ya neno la Mungu na nini. Kesho yake hiyo siku ndio tulienda kulala, tulilala siku moja kwa wengine, alafu hizo siku zote zingine tulikuwa sasa kwa wengine tena, so tulikaa tu kwa boma mbili. Pia jana tulishiriki kanisa mahali na wao, na walikuwa group kubwa na ilikuwa mzuri sana. So Mama Jimmy, did you enjoy?
Tulikuja, imekuwa mzuri, walitukaribisha vizuri, kila kitu ilikuwa sawa, tukakula, watu wazuri sana, Mungu awabariki.
Yep.
Alafu jana tulienda, nafikiri siku zote tumekuwa tukikaa, ndio imekuwa mzuri kila kitu, tukikaa kwa nyumba yao, tukaishi, tunapiga story, tunaongea, wanashare neno la Mungu na Baba Jimmy. Imekuwa tu mzuri kabisa. Sasa mpaka jana ikakuwa na mkutano. Kwanza siku yenye tulifika, siku ya kwanza ilikuwa mkutano. Si ndio ilikuwa tulifika tu na mkutano, tulifika karibu saa 1
Tulifika late.
na tukafika tena kwa mkutano, mafundisho nini. Baada ya hapo tena jana ilikuwa mafundisho na maombi, watu wakiombeana, na ilikuwa mzuri sana.
Mkutano ya jana.
Ilikuwa mzuri.
Alafu Mama Jimmy, utapasa sauti, sijui kama inasikika vizuri, nitajua baadaye.
Alafu nasikika. Ilikuwa mzuri sana. Alafu baada ya hapo tulikuwa watu walikuja kuongea na mimi sana nini. Unajua mimi nakuwa shy kuongea English nini, lakini nafurahi watu wakijileta tu kwangu ndio niongee, napiga nao story, nafurahi juu unajua ni wote, hakuna mimi peke yangu ndio nilikuwa Mwafrika. Watu walikuwa karibu 50, walikuwa wengi,
Kuna watu wengine walikaa wa Mexico ama sijui wa South America, nafikiri kwa huko wachache wenye wanakaa huko.
watu walikuwa wengi, na mimi peke yangu ndio nilikuwa tu Mwafrika, lakini watu wako na upendo.
Uliogopa?
Hapana, watu yani wanakuja tu penye niko wengi, wakiongea nini, wengine wanakutia moyo, wengine wanakuja kukuombea nini. Sasa nilikuwa nafurahi tu
Hiyo group ilikuwa mzuri, yani watu wa kumpenda Kristo. So na tena watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. So tulipoanza ibada ilianza tu pengine kama kushirikiana maushuhuda ama nini, lakini ikafika mahali tukafanya meza ya Bwana. Hata kitu cha kwanza tulikula, hata kabla mkutano kitu yoyote tulikula. Alafu sasa baadaye sasa tukakuwa na hizo kama mkutano, ushuhuda nini, meza ya Bwana, kuombea, kuna mwenye tulimwombea uponyaji. Alafu baada ya hapo ikawa tu kuweka kama nyimbo ya worship na watu kuenda kuombeana na kuongea, kutia wengine moyo na nini.
watu wakianza kuombeana.
So unatembea tu penye Mungu anakuongoza.
Yaani sijui, yani unajua, yani jana ilikuwa na feel tu Roho Mtakatifu anafanya kazi kweli. Jana ilikuwa mzuri. Jana ilikuwa siku nzuri.
Nilifurahi sana.
Watu wanaombeana, nakwambia watu wanakuja kukaa na wengine wanatiana moyo. Watu walikuwa wanakuja wakitembea. Unajua mi napenda mahali iko busy na neno la Mungu sana, juu huwezi sikia vitu ya watu mingi, huwezi sikia maneno ya nje sana, huwezi kaa ni juu napenda sana. Ilikuwa mzuri.
Watu wengi nishangaa, watu walikuwa wanakuja penye niko, wanakaa na mimi, wanaongea na mimi, wananitia moyo, tunaongea sana. Alafu tulikuwa tunakaa na Hena S. Tulikuwa tunakaa na Hena S, tunapiga story, speaker ikiwa chini, tunasema ati wacha tuende tuchukue hiyo speaker tukuje tuweke hapa kwa meza yetu. Tusikie.
Mweke kwa meza msikilize.
Tusikize tukiomba. Huyo Hena S naye rafiki yangu, yeye naye ni mzungu.
Huyo ndio tuseme rafiki yako best, si ndio?
Yeye naye ni mzungu. Yeye nafikiri alikuwa anaishi karibu na
Walikuwa wanaishi karibu na sisi kitambo na wakahama wakakuja Indiana.
wakakuja Indiana.
Lakini hiyo mkutano ilikuwa poa. Alafu pia zaidi ya hapo venye tunakaa kwa wandugu, yani tunakuwa pia kwa neno la Mungu, si ati tumekaa tu kihivi hivi, ama unaonaje Mama Jimmy? Yani kila wakati tunajadiliana mambo ya neno la Mungu, kujengana na nini. So hata hiyo safari imekuwa tu ya baraka sana kwangu.
Alafu tena siku ingine tena ilikuwa mzuri, Baba Jimmy alibaki tena kwa, tukaenda sasa na huyo Hena S, mimi na watoto peke yake na watoto wake na gari yake. Tukaenda mahali pengine watoto kucheza kwa maji nini, inaitwa nini?
Splash pad ama nafikiri splash pad.
Na tukaenda tukakunywa kofi na yeye, alafu tukafanya vitu mingi na yeye. Tukatembea na watoto wakacheza, tukaenda mahali kwa bridge, alafu kumaliza hivyo tulikuwa tunapiga tu story tukienda, tukaenda shopping na yeye. Kumaliza tukaanza kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukaanza sasa kudiscuss mambo ya yaani mambo ya kutiana moyo nini, zingine mambo ya ndoa, vitu mingi tulikuwa tunashirikiana na tukiongea sana vitu juu ya Mungu nini, na ilikuwa mzuri. Mpaka alikuwa nainama hivi nikiangalia simu yake kama minutes iko inaisha karibu tunafika ama bado.
Au kutaka iishe.
Juani sijui, yani sijui, yani
So overall imekuwa safari mzuri sana.
kianza kushare.
Pengine nimefurahia sana. Unajua Mama Jimmy anakuanga shy, kwanza kwa wazungu anakuanga shy sana. Yaani kwa sababu nafikiri ya kuongea English ama
Lakini unajua huko watu wanaweza wanakuja tu. Wanakuja wakianza. Mimi napenda mtu aanze tu mwenyewe, inakuwa rahisi. Sasa unajua kuanza tu huwezi jua kama mtu anaweza taka kuongea na wewe, lakini hao unajua wanakuja kuja tu kuanza.
You guys see the pigs? There's pigs in there.
Tena ni mnono, iko na mafuta.
So mimi nimeona Mama Jimmy anaanza kuwa na ujasiri sana kwa mahali mgeni mgeni. Hata watoto, unajua watoto wanakuanga waoga sana, na sipendangi, napenda wakuwe na ujasiri, lakini saa zingine
Unajua nikiwa Kenya uoga ilikuwa imeisha kwa watu na ushai, mpaka nikakuja hapa tena ikaanza kidogo.
Sasa watoto naye wamekuanga shy sana wakienda kucheza, yani wanaweza ogopa hata kucheza na watoto wengine wageni, lakini nimeona wameanza kufunguka. Tukienda hata kama jana at least walikuwa, Cynthia ndiye aliogopako kidogo na Jimmy kitambo ndiye alikuwa muoga sana, lakini nimeona mpaka saa hii yeye amekuwa na ujasiri, hata alienda tu kucheza mpaka ali riot, amepata marafiki wapya, ajui majina lakini anasema sijui wa short, anasema kinyasa ya sijui red, kinyasa gani, marafiki yenye ametengeneza shirt ya, alafu pia nini pia ameeleza nini, oh, kuna game walicheza na yeye akashinda hiyo game, so ali have fun.
Matishati ya blue, matishati ya white. Sasa Jimmy amefurahi.
Cynthia ndiye aliogopako kidogo, lakini hiyo tunamwelewa, yeah, no.
Cynthia unajua alijua tuko mbali na yeye chini mahali kama basement.
Juu
Sasa wanaenda chini kucheza huko.
watoto walikuwa wanacheza kwa basement na mkutano ilikuwa inaendelea juu.
Lakini ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri mzuri sana.
Yeah, mimi nimefurahia. Unajua mimi napenda sana kazi ya Mungu na napenda sana kazi ya huduma, napenda kukaa na watu, kuwatia moyo, kuwajenga. Na kitu moja nilifurahi mimi kwa maisha yangu, kuna venye Mungu amenijenga, kuna magumu nimepitia na kuna ufunuo ambayo Mungu amenifunulia nifunguliwe, niwekwe huru. Na Nilikuwa nikishiriki hiyo ujumbe ambayo Mungu alinibariki nayo na ikanifungua, nimeshiriki hiyo na wengine, mpaka wenye nimeshiriki na wao pia ni kama inawajenga mahali pakubwa, juu mpaka wanakuja kuniambia yani hiyo jambo ilikuwa la maana, iliwajenga. So mimi nafurahi kama Mungu ananitumia kwa hiyo kiwango kwa sababu ni mzuri. Unajua kutumika kwa ufalme wa Mungu ni kitu ya baraka sana, ukiweza kusaidia wengine. So nafikiri ilikuwa hivyo. Mama Jimmy amejienjoy na marafiki. Sasa tuseme wewe na Janelle pia
Tuliongea
mlianza urafiki.
Iko sawa kila mahali tu amekuwa sawa, tumeongea na yeye vitu mingi.
Yep. Yeah, so sisi tumekuwa na wakati mzuri. Unatamani kurudi?
Shida si ninatamani kurudi, lakini yani kuzurura sana, mimi naye sipendi kukaa kwa watu sana.
Upendi kukaa? Mimi najua upendi kwa watu. Upendi kusumbua watu yani ama.
Sipendi, si ati sipendi. Unajua mtu mwingine anaweza chukulia hiyo point vibaya, ati upendi watu, sio hivyo. Ni mimi sipendi tu kukaa kaa tu, yani kukaa kusumbua watu kwa wenyewe. Unajua
Lakini unajua wengine naye wanafurahia hata tukiwatembelea.
kutembea, kama ni kutembea tu hivi na kukuja na kutembea, lakini kukaa na unajua kukaa kwa watu na watoto.
Kweli ni mzigo. Ni mzigo.
Watoto, lakini watoto wako sawa.
Watoto ni baraka.
Watoto wangu wako sawa, tunajaribu kulea. Sisi si perfect kulea, lakini tunajaribu. Hawa wako, mvua inanyesha.
Sasa ni kama penye tulipanga hatutaenda. Tulikuwa tumepanga kuenda mahali kwa park kuwaonyeshako kidogo kwa video na nini, lakini naona mvua iko sasa. Leo ni kama hali ya anga si poa. So video ni kama itakuwa tu hii maneno yetu tu, mwenye ana haja asikilize, naye ana masikio asikie.
Watoto tulikuwa nasema juu ya watoto. Watoto kulea si rahisi na tena sio ngumu, yaani unaweza jaribu tu wewe mwenyewe. Lakini najaribu saa zingine wakuwe sawa.
Yep.
Sasa
Maisha ni maisha tu, najikaza nayo, lakini nashukuru Mungu, hizi safari ni za maana kwa familia, ni za maana kwa ufalme wa Mungu.
tena kitu yenye nafurahi na hao watoto saa hii wanaanza kujifunza kushare. Unajua tukiwa Kenya wamekuwa tu hao sana, wajakuwa wanakutana na watu wengi sana hivyo.
Yeah.
Sasa tukinunua kitu tunanunulia huyu yake, huyu yake. Sasa hiyo kitu ya ati kushare hiyo wajakuwa, hiyo ndio ilikuwa sana kubwa kwao, lakini unajua saa zingine hata huwezi walaumu juu kwa sababu ni nini? Kwa sababu walikuwa sana wako wanakutana na watoto sana. Sasa nafurahi tena kitu ingine inasaidia kukutana na watoto wengine sana, inasaidia wajifunze kushare juu peke yao inakuanga ngumu juu wako tu wawili. Na unajua mara mingi tena tunawanunulianga
Kila mtu yake.
kila mtu yake, kila mtu yake.
Sasa wanazoea kukaa na watoto wengine, wanazoea kukua free wanapokutana na mtu wasikuwe na hiyo uoga sana.
Sasa wanajua tu sio sisi peke yetu.
Alafu pia wazoe kushare vitu, kucheza pamoja na wengine.
Hiyo tu wako sawa. Kando na hiyo, mi nawapenda.
Yeah. So kando na hiyo kuna hata mimi nakupenda.
Hata Papa Jimmy.
So jambo lingine gani ambayo umefurahia huko?
Nafikiri sana kukutana na watu huko, watu wako sawa.
Ya, mimi sana nafikiri kitu nimefurahia ni kujenga watu. Mungu amenitumia kusaidia watu, kujenga watu, so nafurahia hiyo.
Alafu penye tulikaa ndani, Baba Jimmy alishare sana neno la Mungu, walifurahia sana tena wametushughulikia vizuri sana. Mungu awabariki.
Yeah. Watu ni wazuri, Mungu awabariki sana. Walitukaribisha vizuri sana wote wawili. Unajua kuna boma mbili penye tumekaa sasa, wote walitukaribisha vizuri sana. Yeah, tunashukuru Mungu. Unajua pia mimi nashukuru Mungu kupata hii gari, maana hii ni haikunywi mafuta sana na ni gari at least naweza iamini kwa hizi safari ya mbali mbali. So tuseme Mungu ametufungulia at least pia tunaweza kusunguka sunguka. Ama nini Mama Jimmy? Sasa hii video nilikuwa nafikiria tutawaonyesha vitu na tutembee kwa park na nini, Lakini shida hali ya anga si poa hapa nje. So nafikiri leo itakuwa tu hii mambo na mastori zetu, safari yetu. Nafikiri hata tutaishia tu hapa ama nini, Mama Jimmy? Uko na jambo la kuongeza?
Mimi sina.
Yeah.
Mimi nimefurahi tu. Ilikuwa mzuri.
Yeah, hata mimi nimefurahi. So nashukuru wenye wamewatch, naomba msubscribe, tunawapenda sana. Bye.